Naam, katika biashara ni kwamba mkurugenzi mtendaji wa muungano wa benki nchini KBA Habil Olaka amesema sekta ya benki nchini Kenya imekuwa nguzo muhimu ya uchumi wa taifa na kuchochea mapato makubwa ya serikali kupitia kodi na ushuru. Muungano huo pamoja na Wizara ya Fedha wamezindua utafiti kuhusu nafasi ya sekta ya benki katika kukuza uchumi na mchango wake muhimu wa ushuru kwa uchumi wa Kenya. Utafiti huo unaoitwa Utafiti wa Jumla ya Ushuru wa Sekta ya Benki Kenya unajumuisha muda kati ya kipindi cha COVID-19 mnamo Machi 2022 na Desemba 31 mwaka huo wa 2022.
We are launching the report for the total tax contribution to the GDP. As you are aware, this sector is very significant. It gives us around 181 billion Kenya shillings in the year 2021. I would say, without the banking sector, that's the amount of money that the government would be losing in terms of revenue. And that underscores the importance of the banking sector in terms of revenue generation to the government. This is an important document to inform policy discussions as well as to contextualize the significance of the sector within the broader development agenda for the government and country at large. I would like to take this opportunity to commend the Kenya Bankers Association for this important initiative, which gears towards measuring the contribution of the banking sector to the national development agenda. In the current operating environment, the role of the private sector in supporting economic growth and recovery is very critical. Fiscal revenue performance, provision of employment, and continued investment in the economy are central questions for governments and development practitioners.